Ndio maana nasema kama rais wa TFF ataenda kwenye mwaliko huu, mimi nitagonga muhuri wa moto kwamba yeye na Simba ni kitu kimoja. Ndio waliohusika kuharibu dabi. Wao ndio walipanga tukio la kuharibika kwa dabi.
Nani?
Rais wa TFF, umenielewa? Na Simba
Walipanga watu wawili.
walipanga, yani walikaa wakajadili, wakafikia mwafaka, wakaharibu.
Walikaa pale. Kwa nini sasa? Licha ya Simba kumposti mkuu wa mkoa kwa kumpa pongezi kwa kile alichokifanya dhidi ya msemaji Ali Kamwe, lakini pia waliposti Rais Karia kuwa ni mgeni rasmi katika mechi yao dhidi ya Al Masry.
Ndio maana nimewaambia hawa jamaa wana akili za kitoto, akili zao hazina utofauti na vile vitoto vya kike vilivyozaliwa 2009. Umenielewa? Vile vitoto vilivyozaliwa 2009 akili yao vina, yani kwenye akili vina shida.
Wanaosema Simba wana akili.
Hawana. Narudia tena, hawana. Nisikilizeni vizuri mimi Uchebe.
Sasa wana akili kivi kumwalika kiongozi mkubwa kama huyo Karia kweli kumwalika?
Sikiliza. Wallace Karia ni rais wa TFF. Kila mtu anajua. Na sisi mpaka leo mgogoro wetu unaonekana Yanga tunaenda kasi. Aliyeshindwa kutatua mgogoro huo ni nani?
Karia.
Ni nani aliyeshindwa? Umenielewa? Leo hii unamwalikaje? Sasa ameharibu mpira wetu hapa.
Akaangalie burudani. Akaangalie burudani.
Ana ubora gani?
Anaenda kucheki soka.
Ngoja, ana ubora gani?
Wanaojua wenyewe.
Ngoja kwanza. Ndio maana nasema
Hamna.
akili ndogo kuongoza akili kubwa ni kazi.
Kweli?
Ni kazi. Akili ndogo kuongoza akili kubwa ni kazi. Na haiwezekani na haijitokea.
Hiyo kama unanipa methali fulani hivi au chemsha bongo fulani, hiyo inamaanisha nini hiyo?
Ndio maana nimewaambia, tazama walivyoifanya ile kampeni yao na kusema tunamwalika mkuu wa mkoa, tunamwalika Wallace Karia, rais wa TFF. Kwenye vitu gani? Wewe na sisi tupo kwenye mgogoro wa kuhusiana na mpira wetu wa dabi ya tarehe 8. Mgogoro huo haujaisha na ilitakiwa kufanya mgogoro huo uishe ni huyu. Leo namwambia kwenye tukio lako aje, mimi namuonaje?
Sasa kwa upande wako wewe, baada ya hili kutokea hilo hapo, wewe kwako inakuonesha kitu gani hapo?
Nakuuliza. Ndio maana nasema kama rais wa TFF ataenda kwenye mwaliko huu, mimi nitagonga muhuri wa moto kwamba yeye na Simba ni kitu kimoja. Ndio waliohusika kuharibu dabi. Wao ndio walipanga tukio la kuharibika kwa dabi.
Nani?
Rais wa TFF, umenielewa? Na Simba
Walipanga watu wawili.
walipanga, yani walikaa wakajadili, wakafikia mwafaka, wakaharibu bila kujali sisi wa Tanzania tunaumia kiasi gani.
Walikaa pale. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Kwa nini huoni? Huoni vitu hivi hapa?
Ndio niambie wewe sasa kitu gani?
Ngoja. Yeye ni nani kwenye mpira wetu Tanzania?
Rais
Mgogoro huu anauona huoni?
anauona
Anahusika husiki?
anahusika.
Kwa nini anashindwa kutolea maamuzi?
Jibu hajapata sasa.
Hajapata sahihi. Kutoka tarehe ngapi?
Kitambo kidogo. Tarehe 8.
Siku ngapi zimepita? Leo anaalikwa kama nani?
Mwezi kama mgeni rasmi.
Ubora wake uko sehemu gani?
Hapo sasa, hapo itajulikana
Ubora wake uko sehemu gani?
anaposimamia mpira wake nini.
Ndio maana anasimamia vitu gani? Kama kuna tukio ameshindwa kulinganua, unamwalikaje? Huoni kama yeye akienda pale, kwanza tukio lao au huo mchezo unakosa mvuto?
So wachezaji watakuwa na bashasha ya kumfurahisha rais.
Ngoja nikwambie, mchezo huo moja kwa moja umeshakosa mvuto. Ndio maana niliwaambia, narudia tena, Simba wanakoelekea ndio wanapoteza mvuto. Simba wanakoelekea wanapoteza mvuto na ubora wao. Mwisho wa siku kitakachobaki, umenielewa, ni kuanza kuambizana tu kulikuwepo na Simba ilikuwa inashiriki ligi kuu.
Kwamba basi
Basi mwisho wa siku itakuja kugeuka, umenielewa? Tunaanza kuwaona kama ni Ruvu Shooting, tunaanza kuwaona nani, Mbeya Kwanza hivyo. Ila kwenye swala la ubunifu wa kisoka Swala la uendeshaji kisoka kukua, Simba wako nyuma sana na wanajidhihirisha kupitia haya mambo wanayoyafanya kabisa.
Mbona wafanya?
Yaani ndio maana naviambia kabisa, Simba ni vitoto vya 2009 bado havijapefuka katika mpira.
Kwani nyinyi hamwezi kumwalika rais? Kwani nyinyi?
Sikiliza.
Si mnamwalika anakuja kuangalia mpira tu pale hapo anaondoka.
Sikiliza. Umenielewa?
Mechi za kimataifa.
Ngoja. Yaani kama baba na mama amegombana, baba na mama amegombana, mtoto unakuwa wapi?
Mama. Lazima utulie pembeni tu kwanza.
Ngoja, narudia. Baba na mama amegombana, mtoto unakuwa wapi?
Utulie tu kwanza pembeni.
Umenielewa? Walioharibu mpira wetu ni bodi ya ligi na TFF.
Anaelewa kabisa.
Umenielewa? Sisi sasa hivi kuna sababu ya kumwambia mama njoo huku, baba njoo huku.
Hiyo kama mnamheshimisha pia kwa kumwalika kwenye mechi au tutegemea au Uchebe, ile mechi ni ya kimataifa ile.
Baba anajisikiaje? Ya nini?
Mechi ya kimataifa, mechi kubwa kuheshimisha taifa ile.
Basi waite bodi ya ligi yote, TFF wote waende.
Unajuaje kama washaita?
Ah, ngoja waite wote.
Inawezekana wakafanya
Ngoja. Umesikia? Ndio maana nawaambia kuna wakati Watanzania wanapenda mpira, wanapenda vitu vyenye mvuto. Sasa tunakoelekea tunaona dalili za wazi Simba kupoteza mvuto wa kimpira.
Kwa kumwalika Rais Karia anaenda kupoteza mvuto tena.
Wameonyesha moja kwa moja sio wabunifu, sio wabunifu.
Kwa kila kitu sio ubunifu. Kila kitu sio ubunifu.
Ngoja nikwambie, hivi umeshaonaga Yanga inavyoandaa matukio? Yana ushawishi, yana hamasa ndani yake, yanafanya hata mtu kweli toka uliko uende kuangalie kitu kinachoendelea.
Lakini Simba yeye kwenye swala la matukio ndo ameweka rekodi kubwa yeye kwenye swala la tukio.
Rekodi gani?
Pale uwanja Benjamin Mkapa ni.
Kung'oa viti, kung'oa viti.
Hamna kuujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Ngoja mimi mpaka sasa hivi mchezo wao wa mwisho na Constantine waliingia uwanjani, waliingia uwanjani.
Na kuingia. Hapo sasa.
Sababu waling'oa viti. Sasa nataka niwaambie kabisa viongozi wetu wa serikali, kwenye hili swala tunahitaji kuwa makini. Ikiwezekana vile vitu waving'oe au vile viti wavichomelee kabisa, vising'olewe. Maana tunajua tarehe 9 hamna mchezo zaidi ya kwenda kuharibiwa miundombinu yetu na tukakosa kukosa sifa ya kuwa waandalizi wa AFCON. Tumepewa sifa, uwanja umepitishwa, watu wapuuzi wachache wanaenda kuharibu. Hii si sawa, hii si sawa.
Sio sawa.
Tarehe 9 ikiwezekana hawa watu waambiwe kabisa, wakashangilia timu yao wakiwa wamesimama, hamna kukaa, wakasimame, maana watatuharibia viti pale. Mimi nawaambieni, huu ndio ukweli uliopo na hautabadilika. Na Simba nataka niwaambie,
Mwambie.
mimi
Hilo nataka uwape la mwisho mwisho, maana ndo tushamaliza.
nataka niwaambie, ninatafuta duka linalouza jezi ya Al Masry nikanunue, nivae, nipendeze, niwashangilie Al Masry.
Bwana, ungana na Tanzania wenzako bwana.
Siwezi kuwa na Watanzania wajinga.
Uchebe.
Siwezi kuwa na Watanzania wajinga.
Mechi za kimataifa udugu kwanza.
Mechi ya kimataifa na nani?
Zile za kimataifa ilikuwa udugu wepo.
Ngoja. Mechi ya kimataifa na nani? Blaza, nimekwambia Simba ile. Kila mtu ana lake. Kila mtu.
Ana lake.
Ndio maana uliangalia game ya Misri.